السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، سيد الأولين والآخرين. أحبتي في العقيدة، كل يوم حديث chimo tasa mwezi wa Ramadhan. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أحبتي في العقيدة، عن أبي هريرة رضي الله عنه وأرضاه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه. رواه البخاري ومسلم. Hadithi pokelo Bukhari wa Muslim, gurishizo ka Mtume alayhi salatu wassalam, pokelo ka Mtume alayhi afdal salatu wa taslima ni Abi Hurairah radhiyallahu anhu wardah, Abdurrahman bin Sakhr. Abdurrahman bin Sakhr inaye ni Abdurrahman bin Sakhr. Ahibati fil aqida, hadithi hii inakodhela jawabu ntatu. Jawabu ya kanda, Mtume alayhi salatu wassalam nakuhada: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Man kana yu'minu billahi, uje maminilo Mujitu subhanahu wa ta'ala, muntu maminilo Mujitu na aminilo siku ya yawm alqiyama, yawm alakhirah, yawm alazim, yawm altaghabun, muntu aminilo siku hiyo nanko maminilo Mujitu subhanahu wa ta'ala, iman sadiq, yaqin, muntu maminilo, basi Mtume nakuhada alayhi afdal salatu wassalam, muntu oyo ichwaye nakhkodha na kodhe, kodhi maanaye ya lilla, kodhi sura, kodhi ya khairi, kalima tayyiba, ichwaye hakadir khoda kodhi sura, kodhi ya khairi, basi Mtume nakuhada falyasmut, na mamale muntu oyo. Kaksani kumamala ndio khairi kuliko kwa kikodhela kodhi tazina maana, mara iko kwa kumtanda muntu, mara iko kwa kumambila kodhi mbovu muntu kwa kalbi kudirika dawa, kumdirisha kalbi maana ulazo, na hizo zote isulowi. Almu'min daiman yahris ma yantiq, muntu mu'min daiman huilalisha kilma na lafdhi ya inakhtomolo kanani kake, isende lafdhi na kodhi ya kodelelo kwa yake na kumdiba menzawe mingine, ama kwa kumdirisha dawa katika kalbini kake. Ahibati fil aqida, na Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Qaf hadile: ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Maadamu hakodhi kilma, hatomoli isma lafdhi kanani kake, taku kilma yayo tomolo katika kalani kake, illa ichwaye kodele tomele kanani kake kodhi, basi kodhi hizo malaika handika, Raqib na Atid wako tayari kwa kaandika. Idhan ahibati fil aqida, iyak kun harisan, ilalisha ruho zaidi, wakati yawe nakhkodho, iwa kodhi yawe nakhkodho kwa ni kodhi sura, sio kodhi tamdiba muntu. Na Mtume alayhi salatu wasalam hadile: alkalimatu tayyiba sadaqa, kodhi ya sura ya khairi ni sadaqa, ni kama muntu tomole sadaqa, ichwawe kodele kodhi sura. Na kodhi sura maadamu mpana mfanyaye kwa yakoma maana sharafu na izi mbele ya watu, kasani maana kila wakati awe na kulalisho limiyo na nakuilalisho watu maana qadra yawo na mizani yawo, iwa nawe maana watu watakupa sharafu, watakukirima zaidi. Hadithi ya qebi ya pili yake na kuhada Mtume alayhi salatu wassalam: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu, muntu maminilo Mujitu subhanahu wa ta'ala nanko aminilo siku ya akhira, yawm alqiyama. Yawm alqiyama, ahibati fil aqida, sio jawabu sahali. Yawm alqiyama wakati awe takhkaso sulawani qalbiyo kwa kudarensat, la budda an takhsha'irra alqalb. Ahibati fil aqida, ni yawmun Mujitu subhanahu wa ta'ala dhukule katika Qur'ani kake kwamba manani yawmin adhim, yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Mujitu dhukurile sifile kwamba siku hiyo ni siku adhim jiddan, yawmun adhim, yawma yaqumu nnasu lirabbil alamin. Ahibati fil aqida, kabla komoa siku hiyo, isaba Mtume alayhi salam kichambila muntu maminilo Mujitu subhanahu wa ta'ala na aminilo siku ya yawmul qiyama, yawmul akhirah, muntu aminilo iman sadiq, basi Mtume nakambila falyukrim jarahu, namkirime, namsharfe, namilalishe, na iwe hali ya jirani. Jirani, hala hala jirani, hala hala jirani. Kasani siku ya kiyama katika suali za kana huzonowa yimo katika suali ya aljiran, haqqul jar, haki ya jirani. Mtume alayhi salatu wasallam iko hadithi ya dhukurilo kama saha anhu an nabii sallallahu alayhi wasallam qal: Ma zala Jibril yusini biljar hatta dhanantuhu annahu sayuwarithu. Jibril alayhi salatu wasallam mtume nakwada jisaya kila wakati nakunilino nakuna mbilomi nakumpo dardari ya dardar mina wasia ya nakumpo hala jiran hala jiran nangala haki ya jirani ilalisha haki ya jirani jisaya kila wakati nakumpo wasia na dardaramu hata ntoshize maanaye kuwa maanaye takuna bila maanaye jirani wanayo haki ya dahali, haki ya mirathi. Subhanallah, hata ntoshize kwao maanaye watakuwa nayo haki na mirath ama dahali. Ahibati fil aqida, Mtume alayhi salatu wasallam katika hadithi nyingine kama saha anhu alayhi salatu wasalam, hadira alayhi salatu wasalam, la yadkhulu aljanna, mara tatu, haingili janna, haingili janna, haingili janna. Ya Rasulullah, man, ni nani huyo? Masahabi chambile, ya Rasulullah, man huwa, ni nani huyo? Mtume shahada alayhi salatu wasalam, ni uje jiraniye hafuti, yani ni uje jiraniye maanaye hamilalishizi maanaye shari na dibuye, yani ni mtu sharize na dibuze kila wakati, maana hakomezo jirani ni mtu jirani yani jirani maana jirani hapati maana salama kalimie kamkonoye, yani sharize kila wakati wakomeza jirani. Jirani tena wanapata shari kake kila wakati tena huyu mtu huyu tena na kwa komezo dibu na shari na kwa dibu maana jirani ye kila wakati kalimi kamkono. Tumbe sana kwa alayhi salatu wasalam, mtu lamna huyo ya haingili janna, haingili peponi, haingili janani. La yadkhulu aljanna, nani huyo mtu maana jirani ba hakadiria maana kupata salama kake kasharize na maovu ye. Idhan ahibati fil aqida, stena jirani ichwao qadiri kwa pachintu kwa saida, basi limio na sharizo isiwakome shari zako na dibu zako na mbovu ya limio isiwakome ichwao qadiri maana kumsadaka chintu usulowani tena alwajib nini kwa kiwa hali yao ichwa maana hakadiri kwa kiwa ichwa lelo nao ndala kwa kiwa hali yao kwa kinena nayo nasulowa. Lakini maa alasaf alshadid alyawm lelo maana tukuona haki ya jirani ishipoteze zaidi ishipotezo chuko mbali zaidi, yani chuko baidi nayo na haki ya jirani. Subhanallah, kaif subhanallah, nangala tukona muntu mara jirani wa hakadiri wakati umo katika nyumbani hospitalini, mara mko hospitalini mako nyumbani kake tukulawa ndilani wakati na wakati hakadiri uko chilini ye hata haisi tana habari hingila kake hulawa hivukila kazini kake huruda imerla imerla zidura henda msikitini huruda, lakini maa dhalika haisi tana habari jirani kwa takriban siku hizi zote umo katika chilini uko chilini tana habari. Mara tuko na jirani wanakulala kandala nawe tuko na maanaye nakuja mikuja mara nakhtawanya. Subhanallah, wa hadha la yajuz ahibati fil aqida. Chilalisheni haki ya jirani, haki ya jirani chilalisheni. Samtuma hadithi ya hadiro muntu maanaye sharize na wovuye hapati salama na jirani we, basi muntu ni muntu maana tukingilo muloni ichwa muntu haingili janani nakenda pia Allah nakenda muloni. Idhan ahibati fil aqida, jiraniyo ichwao qadir kwa saida chintu, basi limio uovu wa limio na matando na kodi mbovu na dibu siwakomeze, wa ila ichwa afanyize disio takuwamo karka muntu maanaye karka muloni takuwamo. Naudhu billahi minan nar. Ahibati fil aqida, qeib ya tatu hadithi nakodela tumina kwa hada alayhi salatu wassalam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, muntu maminilo mujitu subhanahu wa ta'ala na yawmul akhirah, siku ya akhira mtu aminilo, siku ya akhira mtu aminilo siku hiyo. Tumina kwa hada alayhi salatu wassalam, falyukrim dayfahu, mtu namkiramishe namsharfe sasura namfanyizie maana namkaribishe sasura namkaribishe mtu marti uko nyumbani kake sulawani islamu na hata ikiwa mtu sio islamu ikiwa uko marti nyumbani kako sharfe kiramishe sasura mkaribishe sasura jisa washfanyo watu maana as-salafu salih as-sabiqin jisa masahaba shfanyo mitume jisa washfanyo mtu marti wakati nyumbani kao wachifanyiza kila jawabu yao kadri kumfanyiza chifanyiza hata ikiwa taiko nyumbani kake iko mbuzi pekee moi wachenda maana mara mbuzi wachimtinda kwa maana kwa sharfa watu marti wako nyumbani kake. Ahibati fil aqida, hakadha kanu salafu salih, ndisio waliko watu wawema wapisilo mbele yetu. Ahibati fil aqida, sina jawabu hizi tatu ni muhimu zaidi. Yakana ni mtu muislamu sulawani chwa na koda kwa koda kodi ya sura kodi ya khairi ama kwa kumamala. Na ya pili nakodela na hadithi ya pili nakodela kwa jirani kwa kulalishoa haki ya jirani.
Kwa sharfu wakaribishwa sasura kuilalishwa sasura haki yao na hali yao. Ya tatu nakodela nayo martiwo sharfi sasura kiramisha sasura karibisha sasura. Hadithi ni hadithi kimo katika sahihain. Ahibati fil aqida naqifu huna shtakuribisha kapa insha Allah hadithi tumalize kapo. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، فإن أصبت فمن الله سبحانه وتعالى، وإن أخطأت فمن عند نفسي والشيطان، والله أعلم. وكم زيناني وأنتم ينجني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.